Leo tunamzungumzia Elizabeth Alexandra Mary Windsor, Malkia wa Uingereza, dereva na fundi gereji aliyekalia kiti cha ufalme kwa zaidi ya miaka 69 mpaka sasa. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Unajua, duniani kuna mambo mengi na historia nyingi sana ambazo ukipata kuzifahamu zinaweza hata kukushangaza. Kuna historia na ukweli wa maisha viongozi wakubwa na watu mbalimbali waliopita na walio hai, ambao ukipata kuufahamu ukweli wa historia za maisha yao, basi utabaki kinywa wazi kabisa. Ni ukweli usiopingika kwamba Elizabeth Alexandra Mary Windsor, wengi humfahamu kama Malkia Elizabeth wa Pili, Malkia wa Uingereza, binti mfalme, mtoto wa kwanza wa aliyekuwa mfalme wa Uingereza, King George wa Sita, na mke wake Queen Elizabeth. Ndiye malkia na kiongozi wa tawala ya kifalme mwenye umaarufu na ushawishi mkubwa zaidi duniani kwa zaidi ya miongo 7 sasa. Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa Aprili 21 mwaka 1926 huko nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya kifalme ya Prince Albert Frederick Arthur George na Princess Elizabeth Angela Bowes, the Queen Mother, ambayo ina watoto wawili wa kike, Princess Elizabeth na Margaret, ambapo wakati anazaliwa babu yake King George wa tano alikuwa ni mfalme na mtawala wa taifa kubwa la Uingereza. Malkia Elizabeth wa Pili amekulia maisha kitajiri sana na tena maisha ya kifahari kama walivyokuwa watoto wengine toka familia za viongozi ama familia za kifalme. Malkia Elizabeth anashikilia rekodi mbalimbali kubwa na za kushangaza sana duniani, rekodi ambazo zinaweza kuchukua miaka mingi sana kuvunjwa. Wengi tunamfahamu Malkia Elizabeth kama malkia na kiongozi mkuu wa visiwa vya Uingereza, sambamba na nchi kama vile Canada, New Zealand na Australia pia. Mwaka 1940, wakati ambapo vita kuu ya pili ya dunia ilikuwa inaanza kupamba moto Ulaya, Malkia Elizabeth akiwa na umri wa miaka 14 pekee aliweka rekodi ya kuwa binti mfalme mwenye umri mdogo kabisa kutoa hotuba kupitia redio, ambapo Princess Elizabeth na mdogo wake Princess Margaret walitoa hotuba yao ya kwanza kupitia BBC katika kipindi cha watoto cha Children's Hour, ambapo walihutubia watoto wa taifa la Uingereza waliokimbilia uhamishoni kutokana na vita. Lakini pengine inaweza kukushangaza kwamba Malkia Elizabeth wa Pili ndiye malkia aliyedumu madarakani kwa muda mrefu zaidi kuliko malkia mwingine yoyote yule duniani, akikalia kiti cha ufalme kwa zaidi ya miaka 69 mpaka sasa, akivunja rekodi ya bibi yake Malkia Victoria aliyekalia kiti cha ufalme kwa miaka 63. Jambo lingine ambalo linaweza kukushangaza kuhusu Malkia Elizabeth ni kwamba tumezoea kusikia viongozi mbalimbali wakipitia changamoto lukuki kutokana na kukaa madarakani kwa muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba Malkia Elizabeth anashikilia rekodi ya kuwa kiongozi wa nchi aliyedumu madarakani kwa muda mrefu zaidi, akiwazidi Fidel Castro wa Cuba na hata Muammar Gaddafi wa Libya. Hii ni kutokana na aina ya utawala wa kifalme uliopo nchini Uingereza. Kutokana na mfumo wa utawala wa kifalme ambapo kiongozi mkuu, mfalme au malkia, hupatikana kupitia kurithi kiti cha utawala. Lakini sasa yameanza kuibuka baadhi ya makundi ya watu nchini Uingereza ambayo yameanza kupaza sauti zao kuupinga mfumo huu wa utawala. Kama hiyo haitoshi, Malkia Elizabeth ndiye kiongozi wa kifalme ambaye amedumu madarakani kwa muda mrefu zaidi kuliko viongozi wengine wa kifalme. Malkia Elizabeth wa Pili amekalia kiti cha kifalme kwa muda mrefu zaidi.
akiwazidi bibi na babu zake kama Queen Victoria. Yeye alikalia kiti cha kifalme kwa miaka 63 na King George wa tatu aliyekalia kiti cha ufalme nchini Uingereza kwa miaka 59. Jambo lingine kubwa ambalo wengi hawalifahamu ni kwamba kufuatia kifo cha baba yake King George wa sita, ambapo ilikuwa ni mwaka 1952, Elizabeth alirithi kiti cha ufalme toka kwa baba yake akiwa binti wa miaka 25 pekee. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba Elizabeth alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya King George wa sita, ambapo kwa kanuni na taratibu za kifalme nchini Uingereza, mtoto wa kwanza wa mfalme bila kujali jinsia ndiye anaandaliwa kurithi kiti cha ufalme endapo baba yake atafariki. Aidha, akiwa na umri wa miaka 95 sasa, Malkia Elizabeth wa pili anashikilia rekodi ya kuwa mwanamke pekee toka katika familia ya kifalme aliye hai na aliyehudumu katika jeshi la nchi yake. Ikumbukwe kuwa Malkia Elizabeth alifunga ndoa na mpenzi wake mwana mfalme Philip mwaka 1947 akiwa binti mdogo wa miaka 21 tu, umri ambao kwa macho ya wengi tunaamini bado binti anatakiwa kuendelea na masomo na bado hajakomaa vizuri kuyaanza maisha ya ndoa. Pamoja na kufunga ndoa akiwa binti mdogo sana, Malkia Elizabeth amewazidi wanawake wengi, kwani yeye na mume wake mwanamfalme Philip wamedumu katika ndoa kwa miaka 70, ambapo mwaka 2021 Prince Philip alifariki dunia, hivyo kumfanya Malkia Elizabeth kuongeza rekodi nyingine ya kuwa malkia aliyedumu katika ndoa kwa muda mrefu zaidi. Imezoeleka kuwa watoto wengi wa viongozi wakubwa, watoto kutoka katika familia za kifalme na watoto wa kishua kusomea fani ama taaluma nyepesi, taaluma ambazo haziwatoi jasho wakati wa kujipatia riziki zao, taaluma ambazo kazi zake hufanywa katika ofisi kubwa na nzuri sana ambazo vijana wengi hutamani kufanya kazi hapo. Ni nadra sana kumkuta mtoto wa rais au mfalme akisomea kazi ya kutumia nguvu au kazi ya kumfanya achafuke akiwa kazini. Hii ni ngumu sana kwa watoto wa kiume, na kwa watoto wa kike ni ngumu zaidi. Pamoja na maisha ya anasa na starehe nyingi ambayo watoto wa kifalme na viongozi huyaishi, mambo ni tofauti sana kwa Malkia Elizabeth wa pili, na pengine atakuacha mdomo wazi na hata usiamini kabisa. Ungejisikiaje siku moja unakutana na Malkia Elizabeth anafungua tairi ya fuso au anaziba panchi ya daladala za Gongo la Mboto? Ungejisikiaje siku moja unamkuta Malkia Elizabeth kakalia uskani akiwa na kondakta wake anakula vichwa vya buza au akiendesha gari kubwa la jeshi? Najua wengi mtabaki vinywa wazi na pengine hata msiyasadiki maneno haya. Basi mwaka 1942 akiwa binti mdogo wa miaka 16 pekee, Malkia Elizabeth alijiunga na chuo cha jeshi la wanawake ambalo lilifahamika kama ATS, ambapo alijifunza masuala ya udereva na ufundi wa magari, ambapo alibobea katika kubadili injini. Ndipo alipopewa jina la utani la Princess Auto Mechanic. Wakati vita ya pili ya dunia imepamba moto barani Ulaya miaka ya 1940, Princess Elizabeth akiwa bado binti mdogo, na wakati familia za viongozi barani Ulaya zikikimbia nchi zao kutafuta hifadhi sehemu salama, mama yake Princess Elizabeth anayejulikana zaidi kama The Queen Mother, yani mama wa malkia, alipingana vikali na mawazo ya mume wake Mfalme George, ambapo baba hakutaka binti yake kufanya kazi ngumu na chafu ambayo haikuwa ikifanywa sana na wanawake kwa wakati huo. King George alitaka Princess Elizabeth na mdogo wake Princess Margaret watafutiwe hifadhi nchini Canada kuepuka madhara ya vita kuu ya pili ya dunia, kwani ilipo ikulu ya Uingereza Buckingham Palace ilikuwa ikishambuliwa mara kwa mara kwa mabomu. Mama yake binti Mfalme Elizabeth alipingana vikali na mawazo ya Mfalme George ya kumpeleka uhamishoni Princess Elizabeth, na mdogo wake Margaret nchini Canada, na hakukuwa na jinsi, ikabidi binti mfalme Elizabeth akajiunge na jeshi la akiba la wanawake, ambapo alishiriki kikamilifu kurekebisha injini na tairi za gari za jeshi zilizokuwa zikitumika wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, gari ambazo zilisaidia kuiletea ushindi Uingereza dhidi ya taifa lililokuwa na nguvu kubwa ya kijeshi, taifa la Ujerumani lililokuwa chini ya kiongozi dikteta Adolf Hitler. Kusomea fani ya udereva na ufundi gereji, tena ukiwa binti mfalme, siyo jambo la kawaida. Malkia Elizabeth alionyesha ujasiri wa hali ya juu sana, ujasiri ambao ni ngumu kuupata hata kwa watoto wa kiume, ambao wengi wakati wa vita ama changamoto hukimbilia maeneo salama kutafuta hifadhi. Tunaweza kukubaliana kwamba malkia wa Uingereza ni malkia wa nguvu sana na mzalendo wa kweli kwa taifa lake. Tutakubaliana kwamba Malkia Elizabeth ni mfano mzuri wa kuigwa na vijana wa sasa pamoja na watoto wa watawala ambao wengi hutumia utajiri na nafasi za familia zao kuishi maisha ya anasa na starehe. Malkia Elizabeth ni mfano mzuri wa kuigwa na jamii zetu ambazo vijana wengi hawapendi kufanya kazi ngumu za mikono. Binti mfalme kuwa fundi gereji ni jambo la kushangaza sana. Lakini binti mfalme kubadili injini na tairi za gari za kijeshi tena wakati wa vita ni jambo la kushangaza zaidi. Lakini pengine huu ulikuwa ni uzalendo, moyo wake wa ujasiri na kujitoa kuisaidia nchi yake katika mazingira magumu ndiyo uliosababisha akaaminika na kupewa kiti cha ufalme akiwa bado binti mdogo kabisa wa miaka 25 pekee, kufuatia kifo cha ghafla cha baba yake King George mwaka 1952. Kuaminika na kukabidhiwa utawala wa taifa la Uingereza, taifa kubwa na taifa lenye nguvu na ushawishi zaidi duniani, tena ukiwa binti mdogo wa miaka 25 pekee, hilo sio jambo la kawaida hilo. Kwa sasa Elizabeth Alexandra Mary Windsor ana umri wa miaka 95. Malkia Elizabeth ni mzee sana. Wakati huu hana tena nguvu, akili na hata mwili wake vimechoka sana, viungo vyake havina nguvu tena, na hata pengine ubongo wake unaweza kuwa na tatizo la kusahau mara kwa mara kama ilivyo kwa wazee wetu. Si unajua Mzee Alhaji Al-Hassan Mwinyi ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 96, ubongo wake umeanza kusahau hata majina ya watoto wake mwenyewe. Pengine Malkia Elizabeth kwa sasa hakumbuki tena kama ni dereva na fundi gereji mzuri sana. Katika kipindi hichi cha uzee sana wa Malkia Elizabeth, bila shaka hana nguvu tena za kushika spana, hana tena nguvu za kuingia chini ya gari, hana nguvu tena za kufungua injini wala kuziba pancha. Mbaya zaidi, kwa sasa Malkia Elizabeth ni mjane, katika kipindi ambacho hana nguvu tena na anahitaji faraja zaidi. Ndiyo kipindi ambacho mpenzi wake, mume na rafiki yake wa karibu sana, waliodumu pamoja kwa miaka 70, mwana mfalme Philip amemwacha. Lakini Malkia Elizabeth kweli ni malkia wa nguvu jamani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.